Zindiko la nyumba yangu, zindiko la mashamba yangu, zindiko la kila kitu changu, zindiko, zindiko la mali zangu, zindiko la biashara zangu, zindiko la linda familia yangu, oh. Zindiko. Zindiko, zindiko, zindiko. Zindiko, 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 zindiko. Zindiko, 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 zindiko. Wachawi wanashindwa nyumbani kwangu sababu ya zindiko. Wachawi wanashindwa biashara zangu sababu ya zindiko. Wachawi wanashindwa shambani kwangu, yote sababu ya zindiko. Zindiko langu lanilinda, zindiko langu nalipenda, zindiko langu sio ujinga, zindiko, zindiko la mali zangu, zindiko la biashara zangu, zindiko la linda familia yangu, oh. Zindiko. Zindiko, zindiko, zindiko. Zindiko, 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 zindiko. Zindiko, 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 zindiko.
Jamani, naomba mtu yoyote asimguse huyu mpaka mimi mwenyewe nije, sawa eh?
Sawa.
Sawa.
Kwa swala ambalo limetokea asubuhi limenikasirisha sana. Tena sana.
Labda kwa nini ndugu yangu?
Acha kuwa kama mtoto rafiki yangu. Wanachama wetu hauko sawa kabisa. Mwenzetu kapata tatizo, hakupata msaada wote ili asaidike.
Mimi ninachodhani labda viongozi wetu hawakuelewa tu. Ila isifikia tu kwa walaumu.
Unapenda sana kutetea ujinga rafiki yangu. Uongozi wetu waambie swala nyama tu, ila sio tatizo la mtu.
Ndio umefikia huko ndugu yangu. Labda mimi nikwambie kitu kimoja ambacho sichokijua. Viongozi wetu walikuwa sahihi sana katika hili jambo. Na siku zote wapo katika kupigania haki yetu sisi, na sio kupigania haki ya mtu mmoja. Hivyo tusiwape lawama zote wao, tujiangalie na sisi pia tunachokifanya ni kipi. Sijui kama unanielewa ndugu yangu.
Ndugu yangu, naona nawatetea sana. Ila sawa. Ila tuwe makini sana.
Basi sawa, haina shida katika hilo.
Samahani sana jirani yangu.
Ila samahani.
Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba uondoe zogozogo uwanjani kwako jirani.
Jirani. Kwa sababu gani? Kwani kipi kimekugusa jirani?
Unajua jirani, kiubinadamu hii swala si sahihi kwangu. Adhabu leo mpa inatosha, amekaa muda mrefu sana pale. Naomba mtoe jirani, mnasue.
Sawa. Kwa sababu umezungumza wewe hivyo, ngoja nimsaidie, ngoja nimnasue.
Mungu! Mungu! Mungu!
Huyu mkaka ni saizi mchana kweupe hata aogopi tu. Jamani, kuangalia.
Tena hata
Mchana anga huku jamani.
Oneni jamani.
Watu mpaka mnakuta saa hizi mchana, aibu hii.
Mchana kabisa.
Mke wangu mwingine huyu. Kanasa mwingine huyu hapa. Unaona ZINDIKO unavyofanya kazi? Bwana Miao, kazi hapo. Kazi hapo tayari. Si mwingine huyu, si ndo nani tena? Huyu hapa.
Mungu, ndio mdogo wangu, mume wangu. Mdogo wangu.
Mke wangu, lakini nilikwambia wewe. Mimi nilikwambia sasa aliozoea tabia atarudia tena. Sio unaona? Angalia sasa.
Mdogo wangu jamani.
So, unaona?
Sasa ndugu yangu Nzigua, pole sana kwa matatizo.
Ndio. Sawa, nashukuru sana mzee Miao. Natumaini panga letu mwenyewe limekata kipande cha familia.
Sawa sawa. Haya yote yaliyotokea fanyeni kama yamepita. Pole sana bwana. Mimi bwana hivyo leo ndo naondoka.
Sawa.
Shemeji, pole sana kwa matatizo.
Asante.
Sawa sawa eh?
Asante.
Najua inauma lakini vumilia. Huo ndo ukubwa. Haya jamani, mimi.
Mume wangu,
Na mke wangu.
mimi swala la ZINDIKO sitaki kulisikia tena. Si umeona kilichotokea? Sawa, alikuwa mchawi, lakini alikuwa msaada mkubwa kwenye familia, kwa sababu huwezi kujua kwenye familia kama ambavyo mimi sikujua kama mdogo wangu yuko vipi. Naumia sana mume wangu.
Sawa mke wangu. Nimekusikia na nimekuelewa. Mimi sikujua kama ile inaweza ikatokea. Lakini Waswahili walisema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Nisamehe sana mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini weka mazindiko mengine ili halifai.
Sawa.
Habari jamii, naitwa Mambwende bin Mandumba, naomba niwaelimishe kuhusu ZINDIKO. Kuna baadhi yetu ZINDIKO hutumia vibaya, kama kwenye mashamba, kwenye nyumba zao na pia hata kwenye biashara zao. Hii inatokana na ufinyu wa elimu. Ahaha. Bali ZINDIKO ni kinga yako tu na sio kwa ubaya. Elimika na burudika. Asanteni sana.
I'm Vasco.